Msanii kutoka nchini Nigeria aitwaye Otile Brown ni kama anauchezea moto wa Diamond Platnumz, yaani anafosi bifu na Diamond Platnumz, kitu ambacho kimewakera kinomanoma mashabiki wa Diamond Platnumz na mashabiki wengi kutoka Tanzania. Na hiyo imekuja mara baada ya Otile Brown kusema kwamba Diamond Platnumz sio msanii wa kimataifa, yaani hakuna tofauti kati ya wasanii wa Kenya na msanii Diamond Platnumz kutoka Tanzania, kitu ambacho watu wengi wamekipinga, mpaka mashabiki kutoka Kenya wamepinga hiyo kauli ambayo ameitoa Otile Brown, ni kama anauchokoza moto wa Diamond Platnumz. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuletea. Kitendo cha msanii kutoka nchini Kenya aitwaye Otile Brown kutoa kauli mbovu kama hiyo. Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe na kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Ni maajabu kinoma noma na ni vitu vya kushangaza. Msanii kutoka nchini Kenya Otile Brown amewashangaza watu wengi mara baada ya kutoa kauli yake na kusema kwamba kwa hapa Afrika Mashariki hakuna msanii yoyote ambaye ni wa kimataifa. Wakati anafanyiwa mahojiano, mtangazaji alishtuka mara baada ya kusikia kauli hiyo na akamuuliza kwamba vipi kuhusiana na Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania, kwa sababu huyo ndiye ambaye siku zote anaipeperusha bendera ya Afrika Mashariki kimataifa. Otile Brown akakazia kwa kusema kwamba hapa Afrika Mashariki, yani Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo, Afrika Mashariki yote hakuna msanii yoyote ambaye ni wa kimataifa ukilinganisha na wasanii wa Nigeria. Kauli ambayo ametoa Otile Brown imepingwa vikali na mashabiki kuanzia kule nchini Kenya ambapo anatokea yeye mpaka huko kwetu Tanzania, Uganda, kote huko wanamshangaa Otile Brown kuhusiana na kauli yake ambayo ameitoa na kusema kwamba Diamond Platnumz pia na yeye sio msanii wa kimataifa. Watu wamempa mifano mingi sana Otile Brown kwamba Diamond Platnumz amechukua tuzo nyingi kutoka nje ya Afrika, lakini pia na hapa Afrika kuliko msanii yoyote yule kutoka Afrika Mashariki. Kwa hiyo juhudi zote hizo ambazo amezifanya Diamond Platnumz, Otile Brown yeye hajaziona. Amesema kwamba Diamond Platnumz na wasanii wote kutoka Afrika Mashariki ikiwemo yeye, hakuna msanii ambaye ni wa kimataifa. Lakini wengine wamemponda Otile Brown na kusema kwamba yeye muziki umeshamshinda tayari, kwa hiyo ameona ni bora awaweke wasanii wote kwenye kapu moja ili ionekane kwamba Afrika Mashariki imeshindwa kabisa. Aliyakuwa wasanii kutoka Tanzania kama Diamond Platnumz wanajitahidi kuweza kupeleka muziki wa Afrika Mashariki nje ya Afrika na tayari wameshapiga hatua kubwa sana kuliko hata yeye Otile Brown. Lakini pia mashabiki kutoka nchini Kenya na wao wamemkosoa vikali msanii wao na kusema kwamba level Diamond Platnumz haistahili kushindanishwa hata kidogo. Tena kitendo cha Otile Brown kutoa kauli kama hiyo hakika imehuzunisha Wakenya wengi ambao wanapenda muziki mzuri. Na kama unavyojua Diamond Platnumz kule nchini Kenya ni kama nyumbani kwake tu, yani muziki wake umefanikiwa kupenya vizuri kinoma noma. Hata akipiga show ni kama tu anapiga show Tanzania, kitu ambacho watu wengi hawakupenda hiyo kauli ambayo ameitoa Otile Brown. Lakini cha ajabu ni kwamba Otile Brown mara baada ya kuona zogo limekuwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wakimkosoa kwa kauli ambayo ameitoa, baadaye alienda tena live kupitia Instagram yake na akasisitiza kwamba kile ambacho amekisema kilikuwa ni sahihi na hawezi kupindua kauli yake au kutengua kauli yake ambayo ameitoa kwamba hapa Afrika Mashariki hakuna msanii wa kimataifa hata mmoja. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Otile Brown kile ambacho amekisema amekidhamiria, japokuwa wengi wanamuona kama vile anatafuta kiki ya kuweza kuongelewa na wengine wanaona kama vile anatafuta bifu na Diamond Platnumz kilazima ili aweze kuupushi muziki wake, kwa sababu kama unavyofahamu Diamond Platnumz amekuwa ni kama maji, yani usipomuoga basi utamnywa au hata utamfulia. Ukimgusa tu yeye basi watu wengi lazima waweze kukuongelea. Na hakika Otile Brown kwa kauli ambayo ameitoa ametrendi kinoma noma, japokuwa watu wengi asilimia kubwa wamemkosoa kwa kile ambacho amekisema. Andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuletea kutoka kule nchini Kenya 254 kwa Otile Brown baada ya kusema kwamba kwa hapa Afrika Mashariki hakuna msanii hata mmoja ambaye ni wa kimataifa, na hata alipoulizwa hata Diamond Platnumz sio wa kimataifa, akasema ndiyo, hakuna msanii yoyote wa kimataifa kwa hapa Afrika Mashariki. Tena tuna kazi kubwa ya kufanya ili kuweza kuupushi muziki wetu uweze kwenda duniani kote. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa Vizuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.